Lilian, nimefight
Ha? Kwani ile
kutoka hiyo trailer, hiyo lori ya kupeleka watoto ibadilishiwe watoto kutoka kwa trailer
nani alibadilisha?
ikienda sasa kwenye inapelekwa ndio ifike kwa leki iwekwe kwa nini ipelekwe ifukishwe feri.
Oh. Oh. Mm.
Hii nyang'au Rafu alikuwa nyuma ya hiyo lori.
Huyu Rafu naye ni kama tunafaa tumalizane naye.
Rafu hatumalizani na yeye.
Manake atakusumbua sana.
Wachana na Rafu, tusumbuane. Tukusumbuana ni jambo la kawaida, lakini sasa mali amekusa, amekanyaka ile kidonda na kuanga nayo.
Mm.
Sasa kidonda ina leak ndani ya roho yangu mimi mwenyewe Lilian, na sitawaambia ni siku gani nitakosekana, na sitawaambia ni siku gani nitaenda Mombasa.
Mm.
Mimi mwenyewe nataka niende Indian Ocean peke yangu, na tena na time ile saa maji inaingia, nataka niingie katikati ya bahari nitumbukize ile
Wewe mwenyewe kivyako peke yako. Mm. Mm. Hiyo nyungu ingine pamoja na majina.
nyungu ingine. Naye nataka nifanye hiyo jambo kama tumepata raha.
Mm.
Hata babu ameniambia nyungu atanipea kwa mikono kama nimepata raha.
Rafu.
Huyu mtoto ananipea ache kazi ngumu leo, but najua masaa ndio hii. Lazima tujuane Rafu leo. Utanijua na mimi nikujue. Wacha hivyo unanijua kama auntie. Today is today. Kitakuramba ama kinirambe. Ile naye na kuflash simu. Na wafanyakazi wangu wananga hata credit. Pesa ni kukula tu. Hello. Kwani uko wapi? Na si ukuje basi. Oh. Kuja. Sasa Lilian.
Leo nimekuja na gari yangu.
Sasa tutakuja kufanya kazi hivi.
Eh? Leo nimekuja na gari, acha niipark mwanzo.
Na nikuulize.
Mm.
Acha niweke hii simu yangu chini. Kibeti yangu imetoka wapi?
Hii kibeti nimepewa na babu Asmani.
We, nipatie kwanza ndio tusalimiane.
Eh, okay.
Hawa watoto waliona wameniweza. Hey, tu nione kama kila kitu iko ndani.
Kila kitu iko.
Lazima tukakue.
Kila kitu. Okay.
Hebu shika hapa. Hata kama kuna suruali tashika tu. Lazima niangalie vitu zangu zote. Ndio nijue kweli huyu babu fanya kazi. Sijasema uvae, nimesema ushike.
Oh.
Na hii isipotee, isipotee.
Sawa sawa. Okay. Nilikuwa napimisha tu. Nione ni vile nitaka kama nitafanana na Mama Shifuna.
Lazima niangalie. Shika hizo vitu niangalie. Unatamani kufanana na mimi?
Mm.
Shika niangalie.
Mm. Wanawake na urembo naye.
Mpaka hapa.
Hii ulitoa baharini ama hii ulitoa wapi?
Hiyo nilitoa baharini.
Hii inaitwa shell.
Asumani. Good.
Kila kitu iko pale.
Si hata ID ilikuwa ndani.
Eh.
Sasa lazima nikague. Leta, leta, wacha kuangusha chini. Tapoteza vitu zangu.
Haya, nini inaanguka?
Leta. Iko sawa.
Sasa mafuta ya urembo ni hiyo. Iko sawa.
Sasa.
Eh.
Kama kibeti imepatikana, Rafu ako kwa Rafu anapakuliwa, ni kuchemuka anachemuka. Wacha chemuke masaa yake ifike, nitampakua apakulike huyo. Hata asiniambie Lilian.
Waendeleaje lakini baada ya siku kadhaa?
Niko salama lakini
Ile mpango ya nini ilienda aje? Ile ya watoto kusafirisha Mombasa kwa baharini.
wacha mpango ya uko nini Mombasa nini. Mambo ni mingi, wacha kuanzia katikati.
Mm.
Kwa nini simu yako inasema use busy?
Ah, simu yangu nilikuwa nimeacha kwa moto. So sikutaka isumbue
Kwanza hebu ongea kama umevaa juu.
sikutaka isumbue ule kinyozi.
Najua kitu yenye wacha nikuvalishe juu nilishasema wewe ndio songo.
Okay. Sasa. Nakaa kama Mchina ama?
Hapo sasa niambie.
Simu nilikuwa nimeweka kwa moto, nimepeleka kwa moto kwa kinyozi. Na sikutaka isumbue, unajua isumbue kinyozi.
Nikaa nimemwachia ajaze moto kama for 2 hours. Ikishajaa niende nichukue.
Juu nimekupigia simu, nimekupigia simu, nimekutana na watu wangu wote, nimefanya 1 2 3.
Ah, pole sana, pole.
Sasa nashindwa huyu Lilian.
Okay. Pole pole pole.
Na ndio dakika ya mwisho nilimpeleka kwa Sumani akawekewa nguvu. Kwani alikuwa anawekewa nguvu ya kujifanyia kazi yake ama yangu?
Hey. Hapana. By the way, toka toka.
Sasa ilinisumbua kwa sikupati kwa simu kutoka tuongee juzi. Unajua, si unajuanga mimi nikishawapigia simu mara moja sinanga shughuli. Sasa nashindwa huyu kijana wangu
Sasa kwa nimeenda hapa. Nimepotelea hapa.
anaweza kuwa ameenda wapi?
Hapana.
Sasa nikasema hapana, wacha nitulie. Ndio kukakaa kidogo, babu akaniambia, ah, mama Shifuna, kuna kitu nimepeana unalete?
Hapana. Pole.
Nikamwambia sawa. Nikamuuliza na nani? Na ule kijana tulipea nguvu. Tulisema unataka kuwe mfuasi wako wa nyuma, kama huko kila kitu anasimamia. Nikamwambia eh. So niambie, ulikuwa unaniuliza aje?
Ile nini huko hiyo mpango ya watoto kuvukisha baharini pale na meli pale Mpeketoni ilienda aje?
Lilian, niachie hapo. Juu hata mtu akianza kuongea hiyo maneno nasikia kiu ya maji.
Hmm?
Lilian, nimefight
Ha? Kwani ile
kutoka hiyo trailer, hiyo lori ya kupeleka watoto ipatilishiwe watoto kutoka kwa trailer
nani alibadilisha?
ikienda sasa kwenye inapelekwa ndio ifike kwa leki iwekwe kwa nini ipelekwe ifukishwe feri.
Oh. Oh. Mm.
Hii nyang'au Rafu alikuwa nyuma ya hiyo lori.
Huyu Rafu naye ni kama tunafaa tumalizane naye.
Rafu hatumalizani na yeye.
Maanake atakusumbua sana.
Wachana na Rafu tusumbuane. Tukusumbuana ni jambo la kawaida, lakini sasa mali amekusa, amekanyaka ile kidonda na kuanga nayo. Sasa kidonda ina leak ndani ya roho yangu mpaka nimefikiria nijiue, nikaona hapana, kujiua si solution ya huyu Rafu.
Ni kama ametonesha kigonda.
Na nikijua hawa wafanyakazi wangu watafanya aje.
Ha, ulikuwa unataka kujua kwa sababu ya Rafu. Hmm. Si unajua ukijiua itakuwa ni kama sasa Rafu ameshinda.
Sasa hiyo ndio kitu ilinikujia.
Mm.
So ile kitu iko ni hii. Lilian,
Mm.
nyungu walihijack kama Mwanaisha hajaiweka ndani ya bahari.
He.
Nilikwambia Mwanaisha anaenda kuiweka ndani ya bahari.
Ah.
Nyungu haikupelekwa ndani ya bahari. Rafu alihijack kwanza saa hii tu hapa late hours hapa ndio nimetumiwa text ati Rafu ndiye alipasua
Ende ilipasua nyungu.
alienda akaokoa hiyo nyungu akaokoa.
Yenye ilikuwa nazo majina.
Secondly, Rafu ndiye alichukua watoto.
Mm.
Driver wakati aliwaona, driver alikimbia, Kevo akakimbia, watoto akabaki hapo. Sasa lori ilibidi Rafu atafute driver Mombasa. Sasa sijui walipewa mpaka escort ya polisi, sijui wanakuja peke yao na vijana, sijajua, lakini babu ameniambia wako kwa njia
Ah. Wanakuja
wanakuja. Sasa nikauliza babu kama wametopoa kuchukua hizo majina, si mimi nimeisha kwa sababu hiyo majina ndio imepeleka Rafu Mombasa.
Mombasa. Yes.
Ile kitu nakuomba ni kitu moja, niokolee majina, wachana na watoto.
Watoto.
Watoto ni kitu ya kutafutwa na inapatikana.
Unaweza tafuta ingine hapa Nairobi.
Hiyo majina ilishafanyiwa vituko, leta turutishe huku, uongezee mambo zingine juu. Mimi mwenyewe Lilian, na sitawaambia ni siku gani nitakosekana, na sitawaambia ni siku gani nitaenda Mombasa.
Mm.
Mimi mwenyewe nataka niende Indian Ocean peke yangu, na tena na time ile saa maji inaingia, nataka niingie katikati ya bahari nitumbukize ile
Wewe mwenyewe kivyako peke yako. Ah. Mm. Hiyo nyungu ingine pamoja na majina.
nyungu ingine. Naye nataka nifanye hiyo jambo kama tumepata raha.
Mm.
Hata babu ameniambia nyungu atanipea kwa mikono kama nimepata raha.
Rafu. Hiyo kazi nipe ya kutafuta rafu. Si.
Sasa Rafu hatutafuti.
Mm.
Wacha nikupee story nani Lilian. Unajua unakimbililia maneno na hujui venye kunaenda.
Nieleze nikuelewe.
Nimeongea na watu kadhaa. Nimeongea na Kevo, nimeongea na Nelly na hawa vijana wengine nimeongea nao. Ana tumeongea tena kwa si hatujameet. Unajua mimi naangalianga venye mtu anafanya kazi ndio namsongesha karibu na mimi.
Karibu na
So ile kitu iko hapa. Rafu wako kwa barabara wanarudi.
wanarudi huko.
Lori ya watoto iko mbele. Hii dakika tunaongea na wewe, Rafu ako nyuma.
Wao kwa nyuma.
Sasa sijui ndio escort ya hiyo watoto, sijui anafuata watoto watamsaidia na nini, sijaelewa ni nini Rafu anafuatia watoto. Sijui kama ako na share yake kwa watoto, sijajua ni nini inaendelea, but babu ameniambia kufika saa 2 Rafu atakuwa ameingia Nairobi
Saa 2 usiku.
ya usiku.
Na akishaachana na barabara za town, nasikia anataka kuingia kwenye anaishi kwa vichaka. Ndio ili asijue, asijulikane ako area. Lakini yeye mahali yuko hajui kama mimi nishapewa full information.
Uko najua hiyo full information.
Niko na copy, Rafu anakuja, lakini Rafu mwenyewe hajui kama Mama Shifuna anajua yeye anarudi wapi Nairobi. So ile kitu iko hapa Lilian, Rafu hawezi shinda akitusumbua.
Mpango ni gani?
Si ni ukweli?
Na ametusumbua sana. Sasa
Akiwapata na watoto anawapiga. Mnafanya tu nguvu zenyu, mnatoroka kwa Rafu. Mkienda na hii njia Rafu ako huku. Mkirudi na nyuma Rafu ako nyuma. Sasa hapa mahali imefika, hii ni final game. Sawa?
kipindi cha lala salama.
Hii ni kipindi cha lala sala.
Salama.
Babu ameniambia ikifika saa 1 sasa tunaanza kuongea na babu mfululizo. Sasa hii hana haraka na yeye, lakini ashaonyeshwa mpaka ile njia Rafu atachukua ya anatumia.
Anatumia.
So hii njia ya kichaka hii ndio nataka tu. Babu ameniambia ataniambia mwendo wa saa 1:30. Ndio saa 1:45 nitokezee kwa barabara polepole na nipange wale nitapanga.
Okay.
Sasa wewe umefanya vizuri.
Ndo ile.
Umekuja na ukaniletea hii Ngoja, umeniletea hii kibeti.
Wakishafika.
Sasa wewe wenye babu alikutibu, Babu Asumani alikutibu, alikupea kila kitu nguvu. Uliona alikuweka kwa chupa.
Sasa niko na nguvu.
Wewe hakuna kitu inaweza kufanyikia. Sasa nilikuwa nataka kukuuliza, unajua lazima nikuulize kwanza, hata kama ni mfanyakazi wangu. Utaingia hii mission, tuchape hii kazi ya usiku.
Mimi kazi yako mimi nitafanya. Mimi nilitoa dhahiri kwamba kazi yako nitakufanyia kwa uaminifu. Sitaki ukuwe na ushauku kidogo.
Yaani sitaki kushuku na sitaki.
Yeah, sitaki ukuwe na ushauku. Manake mimi nimejitolea kukufanyia kazi na Shifuna. Ushaona? Hata paka kwa mganga nilikubali kuenda kufanyia matambiko yote ili nikufanyie kazi.
Sasa hii ni kipindi ya lala salama. Hapa kuna watu watatu. Na watu watatu wote wanaweza poteza, si ndio? Kuna mimi Mama Shifuna, kuna Rafu hapa katikati na kuna pasta. Unanielewa?
Okay.
Hapa vita ni ya watu wangapi?
Watu watatu.
Hao wenye wamejipanga sitaki kujua, lakini mimi mwenyewe najipanga saiti yangu. Mimi nataka tuwaichak Rafu na tusimuue. Tukifika hiyo njia, babu ameniambia ataniambia kuna vichaka yenyewe nitawaweka position na msiniangushe. Na hata nimeambia wengine mkiniangusha ni sawa, nitatoka peke yangu.
Na sasa tukimhijack na hizo magari tutamteka nyara.
Kukuja sijui kukuja anakuja peke yake. Akishafikisha watoto mali anapeleka, kuna mali anapeleka watoto. So niliambia babu mimi sitaki watoto.
Oh, nataka raha.
Nataka Rafu.
Atakuza.
Sasa nilikuwa nataka tukifika pale kama utakuwa umekipima. Ukiniambia unakuja mimi nitabeba gani? Gani niko nazo karibu 12.
Hii itatosha.
Na kila mtu anazibeba mbili mbili. Kama tutakuwa wengi kila mtu anabeba moja moja. Hata naenda kuwakawia kila mtu yake aende na yeye kwake, mimi nabaki na yangu. So nataka tu mkuu ya rafu ya side hii ingine. Kama itawezekana ya gari ichapwe risasi ndio ile gari rudi chini.
Wa gari. Simama.
Juu Chisaka na Eric na wale watakuwa labda wana bunduki, si itabidi watoroke.
Aha.
Na wakitoroka si Rafu nitachukua.
By the way, hapo umefikiria vizuri.
Na Rafu nikishamchukua, si nikuambia vijana bebeni huyu mtu mpaka mahali gari iliko.
Iko.
Sasa nataka tu akichukuliwa namrudisha Kilifi.
Ndio kufanyia nini huko?
Sasa we nyamaza, si nimekuambia mimi nimeamua hii kipindi ni alala salama.
Yeah.
Ni sitakosa kufanya kazi sababu ya Rafu. Nilijaribu kumpika risasi, ameponywa na Mtume Azizi.
Eh?
Mtume Azizi amefufuka akaponyesha Rafu mguu. Rafu hana scratch.
Amepona sasa hii.
Hana scratch.
Ah.
Hata akitolewa kwa hiyo gari ukiwa karibu utaona. Hana Rafu anatembea venye wewe unatembea. Hiyo ni habari nimesikia saa hii majioni jioni.
Zinatembea.
So nataka nimrudishe Kilifi.
Kwani mtume nani yule muombea?
Wakati nitamrudisha Kilifi, babu ameniambia nikichukua Rafu arudi Kilifi
Arudi Kilifi.
ndio nitarudi tena. Saa hii nimekubali kuspend pesa kama maji. Nataka zivon zikiendanga tu. Unaona venye maji inateremkanga ikiteremka? Hiyo ndio nataka pesa yangu iteremke, lakini nipate kile kitu natafuta.
Kenye natafuta bora imekuwa imefanyika.
Babu ameniambia Rafu akienda Kilifi nirudi huku sasa niko free. Si hao wengine wataogopa. Juu saa ile nitawaijaka hawatajua ni nini nimeenda wapi ama nimewapangia nini. Nirudi kwa babu anikabidhi ile nyungu ya makaratasi, afunike vizuri, Na niingie kwa gari mpaka Indian Ocean.
Sasa Sawa. Nimekuelewa.
Mi peke yangu siendi na mtu. Nikifika pale naenda kutumbukiza.
Utajua usaidizi hata usaidizi wangu.
Hapana. Sahizi babu amesema ni si babu amesema nisiende na mtu yoyote.
Mimi ningependa sana kukusaidia. Mm.
Nataka niende ni kuna mahali niliambiwa hiyo nyungu inafaa iwekwe, si ati tu baharini baharini.
Mm.
Kuna mahali position iko ya kwenda kuiwe hiyo nyungu nitaisindilia nikisema venye babu ameniambia, nikisindilia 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 iingie, na nitaile maji imerudi.
Ndio. Sindilizma. Ah,
Ikipotelea kwenye inafaa iende, kuna kitu nitasikia imenikusa hapo, ndio nitajua imefika kwa watu wenye mali inafaa iye mahali Rafu yuko rende yake yote, Eric Kisaka wameanza kukua wazimu
ifaa iende. Wao kwisha. Wote.
wote. Sasa Rafu nataka akuwe chizi wa Mombasa, si wa Nairobi. Nataka akuwe wazimu Mombasa huko Kilifi.
Atakuwa na utamwekea jini. Jini Halima.
Halima ni mzuri huyo, ukimwekea Zaitun sijui atakuwa aje.
Ah, utamwekea zaituni.
So hiyo ndio kazi nimekuitia hapa,
Ah, ah, ah.
na labda ukiwa na maoni mengine wewe unaweza niambia. Jumali imefika, hatutacheza.
Eh, mimi na support hiyo mafikira yako.
Tukicheza hii biashara itaenda.
Mwanzo unajua akikuwa chizi huko Mombasa. Na umesema wakina Eric sasa watakuwa lazima huko Nairobi ama sasa itakuwa ni ngumu sana kupatana.
Hapa Nairobi.
Sasa hiyo ni mpango mzuri.
Sasa wazimu, si unajua wazimu hajui mtu.
Lazima hapana.
Ushaikutana na wazimu akajua mtu? Hata relative yako sahii akikuwa wazimu, unajua hata kujua, atakupita.
Sasa kumbuka
Sasa Eric hata wakikuwa wazimu hapa Nairobi hawa wanistui. Nugu moja tu Raf huyo abaki nini Kilifi, ndio nataka Rafu akae.
abaki huko, abaki huko huko. Ah, ara. Sasa atakuwa akizunguka tu huko na mwendawazimu.
Wewe usitake kujua.
Azunguke huko Kilifi yote huko baharini, hata akitaka kufia huko baharini.
Kwanza kitu mzuri mimi hata akitaka hiyo maji kuchi mchukue mrudishe venye narudingi, watakuwa wamenisaidia. Sijui hiyo maji ikirudi naendanga Somalia ama inaendanga wapi, inaendanga wapi
Unajua bahari ni kubwa sana, hata inaweza fika hata huko Somalia pia.
kweli?
Eh,
Kwa hivyo hii kitu babu amepanga ni kitu ya kutusaidia.
hata huko. Ah, hiyo ni kitu mzuri sana itasaidia.
Sasa Lilian, tumelia ya kutosha, tumehangaika ya kutosha, mpaka ilikuwa imefika mahali sasa nimeona sasa venye Rafu amepona, wacha nijinyonge nitoe uhai.
Mm. Ah, hapana, hapana, hapana.
Lakini sasa mumenipea nguvu, mumenipea nguvu. Ile kitu itafanyika, wewe utarudi kwa nyumba, enda uoge ukule. By saa 1:30 nitawatumia message, hakuna mwenye anapitia.
Niweze nikuwe nitakuwa lazima nitakuwa hapo.
Saa 1 nawatumia message na wapinia location mahali tunapatana. Na location itapini kama babu amenielekeza mahali tunafaa tukue.
Hao wengine ushawaeleza hiyo mpango?
Watu nimewaeleza wote.
Okay, sawa. Hiyo basi itakuwa vizuri, itakuwa kwa kazi rahisi. Kama ushawaeleza kenye tunafaa kufanya. So ni kuhijack,
Na tunataka Rafu.
tunadona gari mguu ikisimama, tunaenda tunabeba rafu na wewe unamalizia kazi yako.
Mimi namalizia hapo pengine. Sasa wewe utachukua baiskeli, unajua huku si kuzuri.
Okay, sawa. Mm. Nishakuelewa.
Tupande sasa tuende.
Sawa.
Sawa. Tupitie tu hapa tunaendanisha na wewe.
Tupitie hapo.
Unajua sasa ile nguvu uko nayo lazima ukae nyuma yangu na mimi nikae mbele.
Mm.
Si ni sawa?
Sawa.
Na unipeleke polepole. Leo nimefanya kazi ngumu by the way.
Unaona hata nimenunua baiskeli mpya hii inanisaidia nasafiri. Ile hii kazi yako inanipea
Hiyo ni mzuri. Kwani pikipiki iliharibika?
pikipiki na iliharibika pikipiki. Sasa nimeona baiskeli haitatumia pesa mingi kutengeneza.
Sawa, hiyo ndio maana nilikuchagua ukuwe mwenye unanifuata. Twende. Na polepole.
Sawa sawa mama. Sasa kumbe unaweza panda hapo. Sikujua.